Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Mimi nafahamika kama Chiwaga, wengi wanifahamu hivyo, na sasa hivi kuna watu wamenibatiza wananiita Mr. Gen X. Of course yote ni majina yangu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo nimeona si haba niendelee na ile harakati yangu ya kutafuta vijana wenye vipaji, lakini pia vile vile wana jitihada ya kuonyesha kwamba wanahitaji kufika sehemu ambayo sisi wahenga tunahitaji wao wafike. Na kukumbusha tena na tena, subscribe hapo chini kwenye button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote. Mambo vipi kiongozi?
Ah, bwana freshi.
Ehe, naongea na nani na ni msanii wa muziki wa aina gani?
Ah, unaongea na Laxamajor:Young lunya, ni msanii wa mziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava, Afro Pop. Kwa hiyo unaongea na Laxamajor:Young lunya hapo.
Laxamajor:Young lunya. Tuanzie hapa. Kila msanii huwa ana identity yake kwamba anafanya muziki kwa sababu anaamini muziki ni umekuwa kama nafasi ya kwanza au umekuwa kama nafasi ya pili kutokana na hiki au hiki. Kwako wewe imekuwaje mpaka ukaamini kwamba muziki ni moja ya kazi?
Ah, mi naamini mziki ni kati moja ya maisha ambao ni kama maisha pia. Kwa hiyo unachofanya mziki unafanya kama biashara zingine.
Kama biashara zingine? Unaweza kutupa historia yako kwamba ulianzia wapi ukaamini kwamba una kipaji cha kufanya muziki?
Mi nimetokea pande za Chuga, nimekuja Dar hapo, nikaanza kupambana harakati zangu za mziki. Kwa hiyo bado napambana mpaka sasa hivi, kwa hiyo bado sijafika sehemu ambayo inatakiwa nifike.
Okay, kwenye familia yenu wengi wanafanya muziki au wewe ndio wa kwanza kutokea kufanya muziki?
Mi ndo wa kwanza kuanza kufanya mziki kwetu, kwa hiyo familia yetu yote wanajishughulisha sana na mambo ya mpira mpira nini, kwa hiyo mi ndo kiupande wa nyumbani kule nikatokea nafanya mziki na bado naendeleza kufanya mziki na natamani nifike sehemu ambayo wenzangu wamefika.
Kiwango chako cha elimu kimegotea wapi au bado unasoma?
Kiwango changu cha elimu kimegutia form 3. Katika kugumia form 3 nikatoka zangu nikaja huku Dar, nikaja kutafuta maisha. Katika kutafuta maisha nikajiona mwenzangu na mbona mimi na kipaji, ngoja tu niingie kiupande wa mziki. Kwa hiyo sio mbaya nikiingia kiupande wa mziki na bado nalisukuma gurudumu na natamani nifike sehemu ambayo inatakiwa nifike bro.
Okay, huyu jamaa kama unasikiliza hii lafdhi ni mtu ambaye tunaweza kusema ametokea Chuga, na yeye mwenyewe akasema pia ametokea Chuga. Wengi ambao wanatokea Arusha ni watu ambao wanapenda sana kuimba muziki wa hip hop, rap pia vile vile. Wachache sana ambao wanaimba niseme muziki wa unasema ule wa mahaba sana, mahaba kunoga. Kwako unahisi ni support gani unaipata kwa watu ambao wanatokea Arusha?
Kimimi hapo hivi support ambao napata kikubwa sipati support kwa watu ambao wanatoka Arusha, ila kikubwa napoachia kazi kinasogea. Kwa hiyo mashabiki zangu wananisapoti na pia mapokezi ya kazi zangu sio mbaya. Kwa hiyo sio mbaya nikizidi kusukuma gurudumu, mashabiki zangu nitawaletea kitu kizuri zaidi ya hiyo.
Okay, support kwa wazazi najua wanakutazama pia vile vile wanakuangalia kama mboni yao, kwa kuwa ni mtoto ambaye uliyeingia upande mwingine, wengi umesema wanacheza mpira. Wazazi wana support gani kwako?
Wazazi wangu support kwangu mimi, kiukweli kiupande wa wazazi siwezi kuwashirikisha kwamba mimi nafanya mziki, kwa sababu wengi wao kwanza ni wameshika dini, kwa hiyo hawapendi kwanza wakisikia kwamba mimi nafanya mziki. Kwa hiyo nafanya mziki kwa kutumia nguvu kubwa sana bro.
Okay. Naweza nikakupa wazo kidogo. Unadhani kwamba wazazi hawadeal na masuala hayo yamekaa sana kidunia, afu wewe ni miongoni mwa watu ambao una target sana Kuimba ili mradi kuburudisha, na wazazi umesema hawapo kidini, hawapo kidunia, yani ni watu ambao wamekaa sana kwa maadili ya Mungu. Huoni kama unawakosea kwa namna moja ama nyingine?
Kiukweli hilo kweli na mimi naona kwamba nawakosea, ila ni kitu ambayo mimi kweli inanifeel kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwa hiyo inabidi kwanza nijisukumishe gurudumu, alafu nitajua jinsi gani ya kuongea naye wazazi, sitashindwa naye.
Okay. Anasema kwamba hatoweza kushindwana nao. So kesi, mi nakuwa na kategori moja ambayo huwa naipenda sana. Kabla sijaua au sijamaliza vitu vingi sana ambavyo huwa navifanya, huwa natamani sana kuonyesha kile ambacho watu wanakidhamiria kila muda kukiona. Brother, kuna sifa moja ya msanii ambayo natumaini labda unaweza kuwa hata wewe unaijua, si ndio? Au hujanielewa?
Si kama hivi. Sijakuelewa, hebu rudia.
Ukiwa msanii basi kuna kitu ambacho unaweza kuonyesha kinahusu sanaa na watu wakaprove, yeah, jamaa ana kitu fulani cha tofauti. Wewe ni msanii wa Afropop.
Mi ni msanii wa Afropop na anafanya Afropop na mashabiki zangu ana comment kila ambao nakifanya mimi na wanakifeel yani, kwa hiyo inabidi niwaletee kitu kizuri zaidi ya hiyo.
Kabla tujazungumzia ngoma ambazo ushazifanya, mimi nataka unionyeshe iwe freestyle, uwe uwezo wako ambao unaweza ukautoa ili hadhira ikikusikiliza iseme yep, jamaa ana kitu cha tofauti. Show love na sisi kwa kufanya chochote kile ambacho watu wataprove yeah.
Yo yo. Ubebe onyesho unapokata na kufuata we, fanya kama unapoduku kitandani kwichi kwichi, napenda unapokata, napenda unaponipa mama, najua unanipenda sana, ila mwenzako nimezimika mimi. Yeah. Yeah, kitu kama hicho.
Okay, umezisikia scale wewe? Oh yeah, bwana, hatari sana. Tuzungumzie hapa project zako sasa hivi zimekaa vipi katika muziki huu ambao unauendea? Tumesikia test nzuri ambayo umeitoa, lakini kuna watu wengi sana ambao wanafanya muziki sasa hivi na muziki unakwenda worldwide. Una target gani?
Target yangu ya mziki ambao unafanya bado nahitaji support na nataka nisapotiwe zaidi ya hapo sehemu nilipofika, kwa hiyo natamani nifike mbele kidogo na mimi.
Unamwambia nini Dogo Janja sasa hivi anakusikiliza? Ni miongoni mwa watu ambao labda wamekuinspire mpaka sasa hivi umeingia kwenye hii game.
Dogo Janja wa nyumbani, sema mimi simfuatiliagi sana, sema namkubali. Msanii ambao mimi namkubali Young Killer ile kinoma hivi.
Young Killer.
Namkubali sana huyo bro.
Ndio. Young Killer sasa hivi anakutazama kupitia Gen X Online TV. Unamwambia kitu gani kwamba bwana hichi na hichi na hichi kikiwa sawa mimi itakuwa good?
Young Killer bwana hajawahi kukosea na ni brother ambayo hanaga skendo za kike kike kama wasanii wengine.
Skendo za kike zinakuwa vipi kwani?
Bro, hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe. Hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe.
Okay, hii ni Gen X Online TV, mimi naitwa Chiwaga, tulikuwa na jamaa fulani hivi. Natumaini kwamba amefanya kitu kikubwa sana ambacho wewe labda ulikuwa ukifikiria vingine, lakini amekufanya ufikirie hivyo ambavyo alivyofanya the best zaidi. Hii ni Gen X na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. E bana, kabla tujafunga pale, kwako Instagram natumia vipi na maybe Facebook na mitandao mingine?
Instagram natumia Laxamajor:Young_official. Facebook natumia Laxamajor:Young_official. Na pia YouTube natumia Laxamajor:Young_official.
Okay, mimi naitwa Chiwaga, Instagram natumia kama CWG_la_TZ. Utakuwa umetisha sana. Hii ni moja ya kazi ambayo kila sehemu ambapo kuna uhitaji wa sisi kufika lazima tutafika, ili mradi kusimama na wadau washikaji ambao wanafanya muziki mzuri sana. Natumaini kwamba kwa kile ambacho amekifanya kuna kitu umekipata, na pia vile vile utakuwa ni miongoni mwa mmoja wa kutoa hamasa kumsaidia kijana mwenzetu ambaye ana talent na anajiona kwamba anahitajika kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania hasa katika muziki huu wa Bongo Flavor. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.